Happy New Year guys, inakuwaje na una feel aje kuwa moja kati ya watu waliobahatika kufika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2022, ikiwa ni mwanzo kabisa ama siku ya kwanza ya mwaka huu mpya wa 2022. So I'm just wishing you all the best, zile plani zako zote ambazo umezipanga kwamba utazifanya mwaka huu, Mungu akakutangulia alafu ukaziachieve by the end of this year ama hata kabla ya mwaka huu haujaisha. So I think you just have to say amen, right? Okay. Welcome to your favorite show. This is Red Cup Show from Adventure 24/7 TV. Tupo Instagram, tupo Facebook na Twitter kama Adventure 247 TV, lakini pia tupo YouTube kama Adventure 247 Media. So just go and subscribe our YouTube channel, then follow kwenye social media za kwetu, unakuwa umetisha sana sana. And today on your favorite show, tupo na story nyingi sana including issue ya Dr. Dre. Kuna issue zimemkuta ama kuna hatma imefikiwa kwa kuhusiana na ugawanaji wa mali pamoja kati yake yeye na mke wake, lakini pia issue ya Fast and Furious 10, kuna story ambayo inahusiana na movie hiyo ambayo tunaitarajia mwaka huu, lakini pia mtu mzima Kanye West ameamua kumove on. So you wanna know what alichokifanya mpaka inaaminika kwamba kashaamua kumove on na kugive up kwenye issue ya kurudiana na Kim. I'll let you know about that. So tukalipe bill, then we'll be right back. Baada ya sakata la Dr. Dre na mke wake Nicole Young kupeana talaka kufikia tamati na finally wakawa wameshafanikiwa kuivunja ndoa yao ama kuachana rasmi, kulikuwa na ishu ya ugawanaji wa mali, ishu ambayo ilipelekea Nicole Young kufungua mashtaka ya kudai pesa ama mali zile kwamba wagawane nusu kwa nusu, lakini hii issue haijatokea hivyo. Cha zaidi ama kilichotokea ni kwamba Dr. Dre ametakiwa kumlipa mke wake zaidi ya bilioni 230 za Kitanzania, na issue imekaa hivi. Dr. Dre na Nicole walivyopeleka ile report ya kwamba sasa wanataka wagawane mali, kwa sababu issue ni kwamba Nicole ndo alikuwa anazingua sana. Mahakama iliamua kwamba Dr. Dre atamlipa Young ama Nicole Young US dola milioni 100, lakini 50 ama US dola milioni 50 atamlipa mwaka huu ambao ilikuwa ni mwaka jana 2021, lakini hiyo US dola milioni nyingine 50 atamlipa mwaka huu wa 2022. Lakini akishafanya hivyo basi itakuwa hakuna kugawana mali nusu kwa nusu, kwa sababu alichokuwa anakitaka Nicole Young ni kila kitu anachomiliki Dr. Dre wagawane nusu, lakini in exchange sasa ya yeye Dr. Dre kutoa ile hela, Dr. Dre anabaki na property kama 7 hivi ambazo anazi own and 100% including nyumba yao ambayo iko Malibu, lakini pia nyumba mbili ambazo ziko Calabasas, lakini pia 4 properties ama viwanja vinne ambavyo viko Los Angeles, lakini pia ime include estate yao ya Brentwood ambayo ni ina thamani ya US dola milioni 100. Hiyo nayo atabaki na Dr. Dre. So amepata pia full right baada ya kulipa hizo hela US dola milioni 100 kumlipa mke wake Nicole Young. Amepata full property ya record label yake, I mean master recording yake zote, I mean sio moja, master recordings zake zote anazimiliki 100%, lakini zile share ambazo anazo sehemu yoyote za kibiashara ama partnership and anything anakuwa anazimiliki 100%. So mwaka jana kipindi cha Christmas bana, kama kawaida celebrities huwa wanapost picha, watu mbalimbali maarufu huwa wanafanya photoshoot ya Christmas, na watu mbalimbali walitisha sana kwa hapa kwetu. Moja kati ya mtu ambaye amezungumziwa sana kwamba alipendeza ni Fahyvanny, kutokana na zile photoshoot alizozifanya zilikuwa za nguvu sana, lakini usiachie mbali akina Paula na akina Kajala pia walipendeza sana kwenye photoshoot zao za Christmas. Lakini Hata yule Rosie Ferrer ambaye alikuwa ni Miss Tanzania pia alipendeza sana kwenye photoshoot zake za Christmas. Lakini tukiachana na hapa Bongo, sasa uko nje, wasanii mbalimbali walifanya photoshoot nzuri za Christmas, kina Cardi B, kina Kim, kina Doja, kina Megan Thee Stallion na wengine wengi walifanya photoshoot hizo na tuliziona. Lakini waliotisha ama aliyetisha kwenye Christmas hii na kutaja kuwa moja kati ya mtu ambaye alizungumziwa sana ni mtoto wa Cardi B na Offset. Hapa namzungumzia Kulture. Yeye photoshoot yake ilikuwa very simple, lakini alipendeza sana na watu wengi walimpost, wengi walimsifia kutokana na kile kigauni chake ambacho ni cha kumwaga ama cha kuchanua cha rangi ya red ikiendana na maudhui ya Christmas, lakini kikiwa na kama kakipepeo hapa kifuani ama kimefungwa kile. Nafikiri mnaliona vizuri hilo gauni hapo, ndo alivyovaa na ametrend sana na ametajwa pia kama moja kati ya watu ambao walizungumziwa sana kutokana na vazi lake, ama walipendeza zaidi ama walitrend kipindi cha Christmas. Baada ya issue ya kukomboa ndoa ama mahusiano ya Kim Kardashian na Kanye West na drama zile zote ambazo zimetrend mwaka jana mzima, ni issue ya wao kutalikiana. Finally Kanye West ameamua kuridhika ama kukubali kumove on kwa sababu wenzie Kim Kardashian tayari amesha move on. Sasa hivi anatoka na Pete Davidson, na wanaendelea na mahusiano yao kama kawaida, japo Kanye ameshajaribu sana kufanya interviews mbalimbali, ameshajaribu sana kumtaja Kim kwamba anatamani warudiane, hatamani waachane, anatamani hata ili sakatalisha warudi pamoja, lakini Kim haoneshi kabisa kuwa na mpango wa kurudiana na Kanye. Sawa, Kanye ameamua ku give up na ku move on na ameamua kununua nyumba mtaa wa karibu kabisa na anakoishi Kim Kardashian, ex-wife wake na watoto wake, ili awe karibu na familia ile bado, ili waweze kuendelea kulea watoto pamoja. Unaambiwa tovuti ya Daily Mail imeripoti kwamba Kanye West amenunua nyumba yenye thamani ya US dollar 4.5 million, takriban shilingi za Kitanzania bilioni 10, ambayo nyumba hii ipo kando ya mtaa ambao anaishi Kim Kardashian na watoto wake. Nyumba hiyo ipo kwenye eneo la mita za mraba 3650 ikiwa na vyumba vitano vya kulala. So Kanye West ameamua kuishi karibu na Kim ili aendelee kuwaona watoto wake kawaida na uhusiano wake na watoto pia uendelee kuwa karibu, kwa sababu haoni kabisa dalili za kurudiwa. Kuna habari fulani hivi kwenye upande wa movies ambayo kidesign fulani inasikitisha ama inaumiza kwa wale watu ambao ni wafuatiliaji wa movie. Kwenye kwanza Fast and Furious, last release itakuwa ni Fast and Furious 10, hilo tunalijua, ambayo itatoka pia mwaka huu huu. Sasa kuna issue ime rise ambayo imekuja kushtua watu wengi na kuzua gumzo pia mtandaoni, issue ya kwamba The Rock hataonekana kwenye Fast and Furious 10, wakati toka kwenye Fast and Furious 1 tumemuona mpaka kwenye Fast and Furious 9. So juzi kati Vin Diesel aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba my little brother down, the time has come, the world awaits the final of Fast 10. As you know, my children refer you as Uncle Down in my house. There is no holiday that goes by that they and you don't send well wishes, but time has come, legacy awaits. I told you years ago that I was going to fulfill my promise to Pablo. I saw that would reach and manifest the best fast and I mean best fast in the final that is 10. I say this out of love, but you must show up. Do not leave the franchise either. You have very important role to play. Hobbs can't be played by no other. I hope that you rise to the occasion and fulfill your destiny. Akimwandikia ujumbe huu The Rock kwamba inabidi aende wamalizie ile finali, sijui asiwaangushe hao watoto wa ndugu yao Paul Walker, kwamba wanamsubiri, inabidi sijui nini nini, issue kama hizo ambazo Kusomea akiwa anaonyesha kwamba kidesign fulani The Rock hayuko vizuri naye ama anashangaa kwa nini hajatokea kwenye utengenezaji wa movie hiyo ambayo ndio final ya Fast and Furious ambayo ni 10. Sasa unaambiwa The Rock alifanya interview na CNN iliyochapishwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 12 2021 na amekataa ombi la Vin Diesel kurejea katika Fast and Furious na kumkomoa na kumkosoa kwa kitendo chake cha kuongelea suala hilo katika mitandao ya kijamii kwa kuhusisha watoto wa marehemu Paul Walker. Anasema kwamba nilishangaza sana na ile posti ya Vin Diesel mwezi wa 6 mwaka huu. Nilishangaza sana na ile post ya Vin Diesel kwani mwezi wa 6 mwaka huu niliongea naye faraha na kumwambia kwamba sitoweza kuigiza tena filamu hiyo na nitatoa ushirikiano wangu katika kuandaa filamu hiyo ili kuhakikisha inafanikiwa, na hata washiriki wengine wote niliongea nao na walinielewa. Hayo ndo alikuwa majibu ya The Rock, lakini hana mpango wa kuigiza na amechukizwa pia na kitendo cha Vin Diesel kuwa include watoto wa Paul Walker ambaye pia ni marehemu kwenye hii issue ya yeye kuigiza Fast and Furious 10 na kusema kwamba issue ya yeye kutokuwepo ipo pale pale. So what do you think? Wewe kama shabiki wa movie ama mpenzi wa movie ama shabiki wa Fast and Furious zote kuanzia 1 hadi 9, ambaye pia unaisubiri ya 10 ambayo itatoka pia mwaka huu, unafikiri itakuwaje? Unafikiri itanoga kama Fast and Furious zote bila kuwepo kwa The Rock? Wewe una mawazo yapi na umelipokeaje pia hili suala la kwamba kwenye Fast and Furious 10 hatutomuona The Rock? Nafikiri nimemaliza show kwa siku ya leo. Ni kukumbusha kupita YouTube ambayo ni Adventure247 Media, ukasubscribe kwa YouTube channel, pita Instagram, pia pita Facebook, pita Twitter. Tupo kama Adventure247 TV. Please follow social media za kwetu na uendelee kuwa karibu na sisi ili uweze kuenjoy tena ikiwa ndo kwanza mwanzo wa mwaka. Lakini kukumbusha tu kuyaweka yale malengo yako sawa na kulist ama kujiwekea malengo kwamba mwaka huu unatamani ufanye kipi na kipi, kwa sababu nafasi bado ipo, ndo kwanza siku ya kwanza kwenye mwaka. So my name is Chika, nipo Instagram kama chika_14 and bye bye.